Haya, wakanishika nikatokezea, yani hata sijui ni dunia gani sasa, sijai kwenda. Ndio mara ya kwanza. Kaanza kujiuliza hapo nishamaliza shule. Nikaanza kujiuliza, huku ni wapi? Hapo pazuri sio kama huko nilikokuwa. Huko ni dunia nyingine nini? Akilini mwangu. Sasa kilichonishangaza wakasemaje? Yaani jinsi unavyofikiria ndio hivyo ilivyo. Ndio jibu nililolipata. Nikasema au kwa hiyo ni maana yale wanasemaga mamiskule ya wachawi ni yule mwingine akaniambia unavyofikiria utakuja upigwe hapa hapa. Akasema mimi moyo wangu unafikiria mambo mengi. Akasema je, potezea potezea. Baadaye utaenda kumuona nani? Mkuu. Na nikasema sawa. Natetemeka.
Pakoje yani kule ulikokuta?
Kule yani ni pazuri, yani sijawahi kuona dunia nyingine vitu kama vile. Ila majumba za kule ni nne tu, magorofa marefu.
Manne.
Marefu ni mapana. Alafu geti la pale ni pana sana.
Geti la kuingilia.
Yaani ni kubwa sana niseme, alafu ina upana mrefu. Kwa hiyo ndio tukavyopokelewa pale.
Na kule yani kwa kuna mwanga kama hivi jua ama ni giza?
Kule hakuna jua, ila kuna tuseme mimi hata sijuagi, kuna yani giza ya kati, yani kama bado mnaonana nini nini hivyo. Ila sio giza la kusema, yani mwanga ni kidogo na giza giza.
Na kuna mwanga kama wa mbalamwezi.
Ile inakuwa ni giza sana la mbala mwezi, hamna. Sijui kama saa moja, saa moja hivi. Saa 11 sijui.
Kama saa 11 ya asubuhi.
Ndio hiyo. Ndio inakuwa sasa hiyo. Kwa hiyo tukafika pale, tukapanda juu, nakwambia hadi nilichoka. Wakasema tukubebe, nikasema mkinibeba mtakuwa mmenisaidia kupanda.
Mlikuwa mnapandishwa wapi?
Ni juu kabisa.
Huko gorofani huko.
Tena mwishoni kabisa mwa ghorofa. Ndio tukawa tumefika. Kumwangalia tu yule mkuu wao, mimi mwenyewe nikatamani ningekuwa kama vile. Ana, yani kuna sijui niseme kwa namna nyingine kama vile ni nyota anazo. Anang'aa, alafu mzuri kweli. Ila sio baba wa kusema eti ni baba, bado ni kijana kijana, ila sio kijana. Kwa hiyo anaonekana kama vile anaenda kwenye makamu ya wa baba. Ila alikuwa na mtoto mmoja wa kiume. Kwa hiyo
Kwa ina maana, hebu ngoja, kwenye yale mazingira ambayo umefika kule, mlikuta pia kuna watu wengine wako kule na shughuli zinaendelea ama?
kuna watu kabisa yani kama ni wapishi nini, ila sikuona wapishi ni wapi. Hadi pale nilipokuja kukomaa kiakili na kuwa mwenyeji wa kule. Kwa hiyo tukawa tumepanda, tukafika kule, mimi natetemeka tu bado. Wakasema unatetemeka kwani? Nikasema hata sitetemeki. Wakasema sasa tunatakiwa tufanye tusaini, ila kwenye akili yangu sijui niseme ni akili ya kitoto, sijui vipi. Nikajiuliza tunasaini manini? Nikasema au kama vile shuleni wanavyosaini mtihani. Nikasema potezea. Sasa walivyonichanganya ni kuanzia kuandika kushoto kurudi kulia. Nikajiuliza sasa mimi naandika aje? Wakaambiwa wale wenzangu waanze. Mimi nikiangalia jinsi walivyoandika, wameandika vizuri kabisa kama Kiarabu. Wenzangu na mimi sasa nimekuja kuandika nimejoronga. Jamani, kama mtoto wa chekechea ndo anaanza kujifunza kuandika. Wakasema safi sana, umeweza kusaini vizuri, umezidi hata wenzio. Mimi nikiangalia sijui, ila nimeambiwa tu tunasaini.
Ulikuwa unatakiwa kuandika nini?
Sasa sikujua wala sijui kuuliza.
Ni kama una saini mikataba.
Niliandika kabisa jamani vitu ambavyo havieleweki, lakini ukiangalia wenzio walivyoandika ni vizuri. Ila mimi nikapewa pongezi kwamba umesaini vizuri. Baadaye wakaniambia umekuja na kina nani? Nikasema nimekuja na huyu na huyu. Wakasema unaweza kukurudisha ulikotoka. Tukawa tumerudi sasa huku duniani. Tukasema mimi tu mngejua mkaniacha kule, unajua ni pazuri. Akili zangu walikuwa wamesemaje? Wao wanapenda sana. Nikasema yani mnatamani ila tu nyinyi hamjajua moyoni mwangu. Akasema sisi ushajua muda mrefu. Akasema kuona mimi nitakuwa najua kila kitu. Akasema kwani wewe siku hizo utambui kila kitu wanapokuongea shule najui. Na mimi najua. Nikasema siku ya kwanza hiyo. Na siku ya pili ndio ikawa siku yangu ya mwisho kupelekwa, nilikuwa naenda mwenyewe. Siku ya pili nimeenda nikaanza kuzungushwa majumba na majumba. Jamani, siku hiyo sikumaliza hata nyumba kuangalia.
Kwenye magorofa.
Ni kama vile nimeangalia nusu tu. Tuseme ni kama mtu anatembezwa kwenye nyumba, nikakomea nyumba nusu, hata ghorofa zima sikumaliza.
Kuna magari kule.
Kuna magari pia na kuna kila kitu. Kwa hiyo nikawa nimeaisha, nikasema siku nyingine. Sawa, unaweza kuona kagorofa, kale ni kagorofa sawa, lakini kana vyumba vingi. Kuna makundi, watu wapishi, sijui nini, maiti zinakowekwa, sijui nini, damu, sisi tunasema ni soda.
Ndio soda.
Zamani nilikuwa nasema soda mimi. Yaani nikisikia umesema damu huku duniani kwamba majini yakunyoga damu, utapata kibao. Utakubali tu. Kwa hiyo ndio yakawa hivyo maisha yangu. Siku zingine nikawa napotea mimi mwenyewe naenda najiongoza. Najiongoza hivyo. Hadi nikaja nikakabidhiwa. Siku nakabidhiwa pete. Nilikuwa yani sema tuseme sasa ni kama wao wamekusanyika dunia. Tuseme kama dunia, najua dunia hii ina watu wengi. Wakawa wengi jamani, hata wengine kuwaona hauwaoni.
Sherehe.
Yeah.
Wako watu wengi sana.
Yaani niseme na wenyewe kama dunia.
Na huko walikuwa wanaongea lugha gani labda?
Wale kwa mimi nilikuwa sijui Kiarabu, sijui Kiingereza, nilikuwa naongea na Kiswahili.
Wanaongea Kiswahili.
Ila muda mwingine wanaongea tu lugha yao. Ndio wananitafasiria wanaongea.
Na ni watu wa mchanganyiko, rangi tofauti watu.
Yaani Waafrika walikuwa wadogo sana, hata hawazidi 10. Kwa hiyo maisha yangu yakawa hivyo. Siku nakabidhiwa zile pete, nilikabidhiwa tu na kijana. Yule kijana ndo alikuwa anasema hivi, huyu ndo mtoto wake. Tuseme na Mungu wao kule ndo mtoto wake. Akanikabidhi pete zilikuwa nyingi. Kwa hiyo zile zingine akaanza kunivalisha mikono zote. Akanivalisha hivyo na mimi nikachukua zingine nikawa nafundishwa, nikamvalisha. Nimeweza kumvalisha hivyo. Sasa nikamwambia hivi, unaweza kwenda nyumbani? Sema naweza.
Hapo watu wakiwa wanashuhudia watu wengi.
Wanashuhudia nyingi zingine nilipewa kwenye takataka nyekundu. Nikawekewa pete zilikuwa nyingi. Kabeba nikasepa nyumbani, nikarudi nyumbani. Tena hata sikupita njiani eti wamama wananiona sijui wapi. Nilitokezea tu ndani mwangu nikalala. Nimelala nikaja nikafungua mlango nikatoka, nimeshavaa na nguo zingine. Ile zilikuwa nyekundu nikavaa. Nikasema jamani nimechoka. Naombeni tu maji. Nikanywa maji, wakasema hauli. Mimi kwanza nimeshashiba, unaongea nini? Akasema umekula wapi? Nilikuwa nimesafiri, hamjui tu kama mimi nilikuwa nimeenda Mwanza. Akasema umeenda Mwanza saa ngapi wewe? Sasa siwezi nikwambie nilikuwa nimeenda wapi. Wakasema sawa. Basi kama umeshashiba siku tumekutunzia msosi, kumbe umeshashiba mwenzetu. Haya. Maisha yangu ndio yakawa kama hayo. Kwanza yani maisha yalizidi yakazidi yakazidi, nikajikuta na mimba. Mimi nilikuwa sijui kama mimba wanabebaje. Ila nilikuwa najisikia yani muda mwingine nasikia kichefuchefu, nakuwa namwambia dada yangu kwa sababu yeye labda anajua dalili kwa sababu ameshawahi kuzaa. Akasema wewe una mimba, nikasema kwani mimi mimba hivi zinaokotoga njiani? Swali hilo. Akasema hapana. Labda tuje twende ukapime. Kwenda kupima eti mimba ina miezi 4.
Na ukuona kama mna mahusiano ya ndoa.
Sikuona.
Hakukuwa na mahusiano na yoyote kule.
Hakuna.
Ila ukisinzia huoni kama kuna mahusiano ya mwanaume.
Hata dalili sina. Yani hata dalili. Na cha kushangaza nilikuwa sijawahi eti kutembea na binadamu wenzangu, sikuwahi. Nikaenda kupima kweli wakaniambia una mimba ya miezi 4. Nikawa najiuliza hizi mimba zinakotagwa. Akasema hapana. Nikasema basi potezea. Haya. Kweli siku ya uchungu kabisa unauma. Dadangu alisema kweli hii ni mimba. Wakanipeleka kweli nikazaa watoto wa mapacha. Alafu uchungu sikusikia unaumagaje. Sikusikia kabisa. Nikawa nimezaa hivyo watoto.
Watoto wa kike ama wa kiume?
Wa kike mmoja na wa kiume mmoja.
Watoto walikuwa wakoje yani kwa muonekano wao?
Walikuwa ni wadogo tu kama mtu anavyozaa bado mtoto mchanga ndo walikuwa hivyo. Ila wao walikuwa ni weupe, tuseme sijui wazungu, sijui Arabu, sijui hii ni ishi. Basi labda ni wazungu ili watazamaji waweze kuelewa.
Ukajifungulia hospitali.
Kabisa. Nikabebesha watoto wangu, dadangu akanisaidia mmoja na mimi nikabeba.
Hospitali ya kwenu kule.
Sasa kuwaosha sijuaji, dadangu akawa ananioshea nini hadi watoto wakawa wamekomaa sasa. Wameanza kutoka nje, wakaja wakaanza kukaa. Alafu wanakuwa faster.
Wanakuwa haraka haraka.
Wamekaa, wameanza kutembea. Nguo zao sasa sikuwahi kufunga hata nepi ya kusema hivi wanavaa hizi watoto, hakuna. Sikuwahi. Labda kulala nao, nalala nao nguo, yaani walianza kuvaa nguo nyekundu tu. Na zile nguo alikuwa anaitoa sana. Mimi ndo haki yangu kanituma yule ndo baba yao. Na kweli ndiye alikuwa ni baba yao.
Yupi huyo sasa?
Yule kijana aliyekuwa amenivalisha zile pete. Ndo alikuwa baba yao huyo. Kwa hiyo alikuwa analetewa nguo, kila kitu, yani watoto wanachochezea kanaletewa.
Kule kule chumbani kwenye chumba chako ambacho,
Ila mtoto alikuwa anatoka nje kabisa anacheza.
na chumba chako ulisema kwamba kulikuwa hawaingii watu wengine.
Hakuna mtu kuingia hadi ni waite fulani njoo. Anakuja tena na pengine atakuja kwa kuogopa sana.
Uweze ukaingia eti kwamba hivi eti niende kwenye chumba cha nini ukafanyaje? Kwanza ukifika mle ni vitisho vya hali ya juu. Utakuta picha za nyoka nini, unakuta kabisa nyoka mkubwa live kabisa vile hapo.
Wewe unaogopa.
Naogopa nini sasa? Mimi sinajua kabisa mimi
Wale
Wenzake
ndo wenzangu. Naingia shuka yangu, yani ukiingia kama sijalala unakuta nyoka wamejipanga pale kama ni wengi, afu walikuwa ni wakubwa kabisa. Nini hivyo hivyo utakuta amejiviringisha amekaa, mwingine amelala. Maana shuka zako zilikuwa zote nyekundu na nyeupe. Katikati ni mviringo mkubwa una chapa ya nyoka. Hivyo ndo kama maisha yangu yalivyokuwa. Kila kitu cha ndani mwangu ilikuwa chekundu. Nilikuwa sina kitu eti cha blue, sijui cha pink, sijui cha rangi gani. Nilikuwa sina mavazi yangu, sijui viatu, sijui ni nini. Wale watoto utakuta wanacheza na wale nyoka. Utakuta wanachezea kila kitu ambacho binadamu mwingine anaona vya kutisha. Utakuta wanacheza. Muda mwingine naweza nikawaacha ndani na nikaendelea na mambo yangu. Kwa hiyo watoto wale wakaja wamefikisha miaka 3, baba akaja akawachukua.
alikuomba
Alikuja kuchukua akasema nimejaa tu ni watoto, kila watakuwa wanakuja kuna kusalimia, na wao wakawa wanajua kwamba huyu ni mama. Au kwa kuweza kuwafahamisha, mimi sikuwa na, nikienda kule siwi na sura kama hii mnaoniona nayo sasa. Labda niko nyewe mnaoniona nilikuwa sina sura kama hii. Kwa hiyo nilikuwa kwa namna moja au nyingine nilikuwa naweza kujibadilisha. Nikafanana nao wale.
unakuwa mweupe.
Naenda. Kwa hiyo maisha yakasonga mbele. Kila ninachofanya kinaonekana ni sahihi. Watoto wale ndo mpaka sasa wana miaka 4. Ni wakubwa.
Sasa haunao wewe sasa hivi.
Kwa mimi sina, ila
Ni miaka mingapi haunao? Umeacha.
sijui niseme miaka mingapi Mungu. Nishasahau. Ni muda mrefu pale.
Sasa walitolewa wakiwa na miaka mingapi?
3. Kwa hiyo tukawa tumeachana hivyo na wale watoto, ila wakawa wanakuja huku mara kwa mara, walikuwa wanakuja sana nilikuwa naishi.
Kwa mama yao.
Wanakuja kwa mama yao. Watanisimulia mama, baba anatufanyia na hivi, na sisi tunafurahi, ila mama sisi tunakukumbuka tu. Hivyo. Kwa hiyo nakuwa naishi nao, wakija wanaongea kabisa.
Wanaongea Kiswahili.
Wanaenda kwa mama zao wadogo, si wanasemaga huku sasa duniani, mama zao wadogo walioko pale nje hapo naishi nao mimi. Wataenda watawasalimia, watamaliza watarudi ndani. Kwa hiyo ndo maisha yangu yakawa ya hivyo. Hadi wale nyoka walikuwa wanakuja, wanakaa mle ndani. Nilikuwa nalala nao.
Nyoka.
Nyoka kabisa nalala nao, mimi nakuwa katikati.
Wakati ule ndugu zako walikuwa wakuulizi kwamba hao watoto wameenda wapi?
Sikuwahi kuulizwa kwa sababu sikuwa najua mimi natunza watoto ndani. Alafu chumbani kwangu isitoshe kwa wengi mara kwa mara. Ila tu walipoacha kuona muda mrefu ndo niliwahi kuhojiwa kwamba watoto wameenda wapi. Nikasema hivi, nyinyi hamkumuona baba wao alimwaijia? Wakasema ni kama vile tulimuona mtu mmoja amekuja, ila tukujua, ila tuliona toka ukaingia chumbani kwako. Akasema ndo babao. Wakasema sawa. Maisha ndo yakaendelea hivyo, yakasonga yakasonga. Ila mwisho wa siku nikasema kwa nini nisiwe nasafiri na mimi naenda kwa wanangu? Kweli nikawa nasafiri naenda kwa wale watoto na waangalia kama wako kula. Jamani, hawaumwagi.
Hakuna ugonjwa.
Hakuna homa, sijui hakuna malaria, hakuna.
Hakuna.
Hakuna, yani ni maisha ya kawaida tu.
Na kwa kipindi chote hicho vipi ulikuwa unaendelea bado kufanya mambo ya miujiza miujiza?
Nilikuwa nafanya, nilikuwa sijaacha hata kidogo. Yani hata kusema hivi nilikuwa nafanya hivi basi leo nimeacha. Nilikuwa naendelea hivyo hivyo, ndio yakawa maisha yangu.
Kwa kutumia zile zile pete zako.
Nilikuwa nafanya kila kitu, ila kilichokuja kuwa nashangaza nilikuwa sitamani ndugu zangu, lakini watu wengine wanapitia, sijui wanafunzi, sijui walimu, sijui watu mtaani, sijui mashikaji, sijui nini.
Kuna watu wengine kule kuzimu ulikuwa unawaona wanakuja huko kuja kutembea kutafuta nguvu hiyo.
Wale ni kama mastaa, ila siwezi nikawataja. Ni kama mastaa tunaonaga wanaimba, waigizaji, wahubiri wa injili, mapasta sijui hao tunao. Mimi nilikuwa nahusika kwa sababu kwa namna nyingine nilikuwa najiweza kujiita malkia.
Aha. Kwa hiyo ilifikia kipindi ukawa umepata cheo kule.
Mimi ndo nilikuwa nishapewa cheo tangu niko mdogo. Niko darasa la 3 nilikuwa nimeshapewa cheo kule.
Oh. Na taji ulikuwa unalivaa.
Ile ya kinani wanasema ya Mrs. jana vaa hapa nilikuwa navaa.
Mataji.
Kwa nilikuwa navaa hadi njiani, ila kuna siku tu mama mmoja ndo aliniuliza. Nilienda dukani kwake. Nilikuwa dadangu ameniagiza sukari. Kaenda nilikuwa nimevaa vile vile, nilikuwa na mpango wa kwenda kutembea tu sehemu. Hata nilikuwa naondoka sijui naenda wapi. Akaniuliza, hivi wewe Unatoa wapi hizi nguo? Nikasema mimi usiniulize maswali mengi, hizi nguo naenda kununua dukani. Akasemaje, unaweza kuja kunipeleka kwenye hilo duka? Nikasema hivi, kwenye duka lile nikikupeleka kuna gharama nyingi sana, kama unaweza kuzitoa nitakupeleka. Akasema hata mimi sina hizo hela zote. Nikasema basi.
Kwa hiyo wale wahubiri wanaokuja kuchukua nguvu kule na wasaidia nguvu wako chini yako sana, hata sasa hivi walikuwa chini sana kabla hujaokoka.
Yani wako chini, walikuwa chini kabisa, hakuna hata sijui kusema kuniombea, sijui kunihoji maswali.
Sasa hawawezi kukukemea wala kusimama
Mimi nilikuwa siojibu, ila mimi naweza nikakuhoji wewe.
sasa hivi
Ninawafahamu kabisa, yani ukionyesha je huyu nakutajia, je huyu nakutajia, kwa sababu tu nikimwangalia kwenye paji la uso na alama yetu.
kwenye uso wengine.
Na mimi ndo nilikuwa mhusika mkuu kabisa, yani kama ni kukupa kitu chochote, wewe utatumia maji, wewe utatumia nini, kila kitu
Kwa hiyo